Achilia moyo wako, ruhusu Mungu akaweze kufanya kazi, akatayarishe moyo wako ili neno litakapokuja likaweza kupata nafasi katika moyo wako. Hivyo abudu katika roho na kweli, ukiwa na hakika kwamba yeye anaweza, hakuna lishindalo. Oh, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza,
Kabidhi Yesu, maana anaweza. Hakuna gumu kwake, yeye anaweza. Ametushindia mengi, ametuokoa kwa mengi. Tukisema anaweza, tuna hakika na yeye na tunamwamini kwamba yeye anaweza. Tuna ushuhuda, ametuwezesha mengi. Shukuru Mungu, maana yeye anaweza. Shida yako sio kitu, tatizo lako sio kitu, mwachie yeye, maana yeye anaweza. Naweza sema asante kwa Mungu wa mama mwanzilishi, kabla ya lile neno, ili akaweze kukuwezesha kusikiliza, kusikia na kupokea lile neno, maana yeye anaweza, hakuna limshindalo. Tunasema anaweza, ameokoa mengi, ametufufua kwa mengi, ametuwezesha kwa mengi. Wewe ni shuhuda, unaweza kushuhudia. Unaweza. Asante Yesu, asante Mwana Mungu, unaweza Baba, hakuna kama wewe. Kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, tumaini letu, na tunaamini kwamba wewe unaweza.
Na kujivunia unapotembea hapa na pale, ukijua Mungu alinichagua niwe mwana.
And being proud of whenever you're walking around, knowing God chose me to be a child.
Hata baada ya dhambi tena hakuacha
Even after sin, again he never forsook
kunipenda, akamtuma Yesu mwana wa pekee,
to love me. He sent Jesus, his only begotten Son.
ili kile kilichonifanya nimetengwa na Baba Mungu, hata nisiwe mwanawe,
That what made me to be separated by the Father God, not to be his child anymore,
Yesu akakiondoa.
Jesus blotted the handwriting of ordinances.
Ni hati ya hatia ya dhambi, akaifuta, akaigongomea msalabani
He erased and nailed on the cross
ili irudi kuwa mwana.
that I may be a child more.
Na anasema
And he says,
kwa sababu hiyo ulimwengu haututambui,
for that reason, the world doesn't recognize us
maana haukumtambua hata yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu.
because it never knew Jesus Christ the Son.
Wewe ni nani ulimwengu ukutambue?
Who are you, the world, to know you?
Unapojitahidi kutembea katika njia za Bwana Yesu, utaitwa mjinga chini ya jua, mtu usiye na maana,
Whenever you're diligent to walk in the ways of the Lord Jesus, you'll be called stupid under the sun, one worthless,
maana haukumtambua yeye.
because it never acknowledged him.
Ndio maana wewe nawe na mimi nami utaona haututambui.
That's why for us too, they'll never know us.
Haleluya!
Hallelujah.